Mercedes imemalizwa.
Huyo mtu bado ako kweli?
Ah, huyo hawezi kuwa manzi. Huyo si ni kama wanajaribu kumtoa hapo.
Maswali mengi sana yameweza kuibuka baada ya kifo cha Jiirongo. Watu wameongea na mengi yamesimuliwa kwa mtandao kuhusu kifo cha Jiirongo. Wengine wanasema kuwa huyu Jiirongo huenda ikawa hata hakukufa kwa road accident.
Driving back to Nairobi. That's a mystery that must be unraveled. And as Mheshimiwa Chairman says, it's only the government that can answer us those questions. We as the family, the community, and the country at large, we want answers. Thank you.
We had reports that he was traveling home. I don't know if that is the case. And he was in company of who?
That is not true. He was alone. He was not traveling home.
He was traveling from Karen to his house, his home.
To here, His home here.
Not to home in Kakamega.
Yes, yes. And
the home in Gigiri.
Again, take it again.
He was traveling from Karen. He was supposed to travel from Karen to his home in Gigiri. But now he was found dead on Naivasha, Nairobi Road.
Coming
Traveling from Naivasha towards Nairobi. Yeah. So we don't know. The only people who can find out is police. If they can check on the cameras, they should be able to tell. Because there are cameras. They should be able to tell how this car traveled all the way to that side and back.
Before the accident, did he raise any concerns about his life or security?
I think that's all.
Mambo imekuwa mingi kwa mtandao na mambo imekuwa mingi mno hadi sisi wenyewe tumeanza kukua confused na tumeanza kufuatilia ili tuweze kuona ni nini kitaendelea kuhusu kifo cha Jiirongo. Kuna watu ambao wanasema kuwa Jiirongo huenda ikawa aliuliwa. Maswali yanaibuka pale ambapo wakati wa kifo chake tuliweza kumsikia yule driver akieleza, driver wa ile basi akieleza jinsi ambavyo accident ili happen, vile ambavyo ilikuwa hadi Jiirongo akaweza kuiaga dunia.
Mimi naitwa Titus Kamau. Mimi ni dereva wa Climax Coaches Bus. Nimefanyia Climax Coaches miaka 8. Na ile ilitokea usiku ya leo, ilitokea accident baada ya basi yangu na Mercedes. Mercedes ilikuwa inatoka kwa mafuta petrol station, na mimi natoka Nairobi nikienda Busia. Mercedes wakati aliingia kwa haku give way, aliingia kwa mafuta kwa barabara na akaona upande yake jam, gari zimeweka jam. Akaamua kukuja penye niko, tukakutana kichwa na kichwa na yeye.
Alikuwa basi ilikuwa watu wangapi na hiyo gari ilikuwa na nani ndogo?
Gari ndogo ilikuwa na mtu mmoja. Gari yangu ilikuwa na abiria 65.
Kuna mtu alikuwa na majeraha?
Wakati nilijaribu kuokoa yeye, nikasikia gari yangu inaweza enda chini. Sasa mimi nikanyaga, akakuja kama ameniingia.
Na gari umejua ilikuwa na nani? Umejua gari ilikuwa na nani?
Baadaye ndio askari walipokuja ndio nikasikia ni Mheshimiwa Cyrus Jiirongo. Pole
sana.
Lakini mmeweza kuona watu wengi sana wakiuliza maswali, mbona ni yeye peke yake? Mbona watu wengine hawajaeleza? Kwani watu hawakuwa kwa hiyo incident? Mbona hatujaweza kuona chenye kimehappen? So mambo ni mengi ambapo familia yenyewe imetokea na inauliza kuwa Jiirongo alijipata aje Naivasha wakati alikuwa Karen the last minute na alikuwa anaelekea kwake. Hayo ndio maswali mengi ambayo yameibuka kwa mtandao, ambayo ni maswali ambayo hayana majibu, ambapo niliona wengine wakisema kuwa haya yote yule ambaye anayeweza kutujibu ama jibu la haya maswali yote Ni labda government yenyewe iweze kutupea jibu. Ila tu ni mazoea. Huku Kenya ni mazoea kuwa mtu akikufa lazima kifo chake kinafuatiliwa, kinafuatiliwa na mambo yanaibuka mengi sana baada ya kifo. Na hiki mmeona kuwa mambo yameibuka mengi sana hadi watu wameweza kuenda katika masimulizi ambayo Ruto aliweza kuzungumza kitambo sana kumuhusu Jirongo.
Unajua my brother Jirongo saa zingine anakasirika na mimi kwa sababu zamani nilikuwa mtu yake ya mkono. Sasa anakasirika na mimi sasa, anaona huyu ambaye alikuwa mtu yako ya mkono alipitia wapi hapa mpaka aka. Lakini unajua my friend, ni kujipanga na nilikwambia.
Ambapo mliweza kusikia kuwa ingawa Jirongo na Ruto walikuwa na differences zenyewe, mlielezewa na mkaambiwa kuwa hizo differences zilikuwa solved before the death of Jirongo. Na sasa watu wakakuja na maswali, mbona wakielezea kifo chake lazima wasisitize na waeleze kuwa the problem or the differences between Ruto and Jirongo was solved before his death. Hapo ndio maswali tena yanaibuka. So kifo cha Jirongo kiko na utata, na tukiendelea kuyafuatilia yale ambayo yataendelea kujiri, niwaombe kitu moja. Kama huja subscribe kwenye YouTube channel, hebu angalia hapo chini. That name subscribe, finya hapo subscribe kwenye YouTube channel, maana nitaendelea kuifuatilia kwa undani haya mambo ya Jirongo na nitakuletea hapa hapa kwenye YouTube channel hadi tuweze kupata ukweli kuwa ni kipi, ni ukweli Jirongo alikufa kwa road accident ama aliweza kuuliwa. Ila tu mliweza kusikia Mike Sonko yeye aliweza kutoka akasema yake, akaeleza vizuri.
Yes. Sasa leo I want to talk about the accidents that claimed the life of Mheshimiwa Cyrus Jirongo. There is this driver, Teras Kamau, driver wa Climax coach driver. I want to kwanza praise him, not for driving dangerously causing the death of Mheshimiwa Jirongo, no. Ameji-express, ameongea, and at the end he said, "Pole, I'm sorry." But you cannot blame this driver kwa sababu kwanza sisi watu wa kauji, watu unakunywa kauji kadogo, unaendesha gari under the influence of alcohol, alafu unajisahau kuwa uko kwa highway, uko kwa barabara. I stand with that driver. Why? Alikuwa amebeba 65 passengers, anaenda Busia, ako speed ya 130 140. Mheshimiwa amekunywa mafuta, ametoka bila kuangalia, bila kuangalia, bila kugive way. Imagine sasa tukikuwa tunaongea morning, over 30, 20, 40 or even 10 people. He had no otherwise. Sababu mheshimiwa aliingia akamfuata naye akakuja akapita na yeye. Sisemi I'm happy, no. May mheshimiwa rest in peace. But sisi watu wa Kaujire, nimeona hapa Kanairo, nimeona mahali kwingi the accidents happening Nairobi, kila mahali kwa highways. Ukishapika Kaujire kadogo, unajisahau kuwa unaendesha gari, unatoka kama barabara ni yako, you don't give way. And the law is very clear. Kama ni highway, give way, angalia if there is no car coming, toka. Kama kuna gari, simama, gari kwa high speed ipite. Yeah? May Mheshimiwa Cyrus Jirongo rest in peace. May this accident be a lesson to all the drivers, not only this is what wa Kaujire, all the drivers. Yeah? And that particular driver, hata kama atastakiwa, I'll be the first one to bail him out. First one to bail him out. Yeah. Even these drivers, they are protected by the same law. Utaona sasa atashikwa, atawekwa cell, analipishwa sijui cash bail ya 100,000, anapelekwa kotini hadi dangerous driving causing death. How? Eh? Na mtu amebeba passengers, maisha ya watu 65 iko chini yake kwa highway, amekuja mbio. There are two ways. Either dereva swerve aende the opposite side auwe watu, akanyaga emergency aumize watu, anamshua. Kulikuwa na wamama, kulikuwa na watoto, kulikuwa na different watu wa different families. So hii unakunywa kauji kadogo unajisahau kwa steering, yeah? Hiyo maneno tuwache, tukuwa waangalifu kwa barabara, especially during this festive season. Hii festive season huwa ina claim so many people, inaua watu wengi sana kwa barabara. Kwa hivyo Wakenya, tafadhalini, popote pale mlipo, make sure mkuwe waangalifu kwa barabara. Yeah? Be careful. Yeah? Especially Ujire, watu wa Ujire, watu wa Ujire. Be very careful. Mheshimiwa Cyrus Jirongo, may you rest in peace. I'm conveying my condolences, yeah, to your family. Yeah. Mungu aweke roho yako mahali pema peponi. May God grant comfort to the family during this difficult time you are undergoing. Rest in peace, Cyrus Jirongo. Na sisemi I'm attacking Mr. Cyrus Jirongo in any way. No, he was my good friend, but this should act as a warning, as a lesson to all the drivers, wherever they are, countrywide. Be careful on the road. Thank you so much.
Akaweza kueleza kuwa tusimlaumu that driver wa gari. Yeye alikuwa in that side that hao watu wanaweza enda kumshika huyu driver kuwa ameua, but alikuwa in the side of that man that wasimlaumu. Lakini yale ambayo yanaibuka kwa mtandao ni tofauti na ni tofauti kabisa. Tukiendelea kuyafuatilia, kaa nami hapa kwa kusubscribe na nitaendelea kuwaletea habari kuhusu haya ya Jirongo hadi tupate ukweli ni kipi ambacho kiliweza kuendelea.